Bidi tuzungumze kidogo nje ya ratiba ya kipindi cha Wasifu wa Mungu Wetu, kwa sababu kuna jambo la muhimu linabidi kuzungumzwa na kuombewa. Katika kipindi kilichopita nilizungumza kuhusu Yesu baada ya kubatizwa na kwenda kwenye mafungo ya siku 40 akimwomba Mwenyezi Mungu ili misheni yao iliyopanga na Mwenyezi Mungu baba yake iweze kutimia. Sasa leo tuna habari nzito inaingia kwenye mitandao kuhusiana na uchaguzi wa Chadema. Chadema ni chama cha siasa ambacho kimeleta changamoto ya maendeleo na hamasa kubwa sana katika siasa za Tanzania. Na sisi watu wa Mungu ambao tunahubiri habari za upendo na habari za Mungu, hatuwezi kukaa kimya bila kuchangia mambo ya kiroho katika masuala kama haya. Nilisema kwamba hauwezi kufanya jambo kubwa bila kumshirikisha Mungu na kumwomba kwa dhati kabisa. Basi mimi niko hapa kulianzisha hilo na kuomba wanachadema wakae kwa pamoja na Watanzania wote wamwombe Mwenyezi Mungu ili kwenye chama chao ambacho chama kimeendeshwa kwa mikakati mikubwa kabisa ya umakini kiweze kufikia uchaguzi ambao ni madhubuti bila kukigawa chama, kwa sababu ni chachu ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Freeman Mbowe ameongoza Chadema kwa muda mrefu sana sana, na amekuwa makini sana, amejitolea sana muhanga kwa maisha yake na mali zake nyingi sana, na mpaka Chadema imefika hapa leo, kimekuwa chama kikuu cha upinzani chenye changamoto kubwa na ya kuleta maendeleo Tanzania. Sasa amepata mpinzani ambaye anataka sasa kuchukua kijiti aongoze chama. Sawa. Mimi naomba niombe kitu kimoja tu na Freeman Mbowe aweze kuelewa kitu kimoja. Wala msimuone Freeman kwamba labda ni mroho wa madaraka au Freeman mkamwona kwamba labda sio kalambishwa asali. Hapana. Freeman ana uoga ambao una mashiko, uoga ambao ni wa msingi. Chama ambacho kimeingia au kazi yote ambayo inaingia kwenye upinzani mkubwa, ni kwamba si kazi rahisi kujenga msimamo na uimara katika chama kama hicho, kwa sababu tayari unaingia katika upinzani wa mtu ambaye amekomaa kwa miaka zaidi ya 40 50, na hivyo vile anataka kuongoza nchi. Sababu lazima kutakuwa na makwazo mengi mbalimbali yanayotokea. Utaona kwa mfano watu kama kina Kagame wa Rwanda au Museveni wa Uganda ama marehemu Robert Mugabe wa Zimbabwe. Wale wamechukua nchi zikiwa kwenye matatizo makubwa mno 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 mno. Mtaona kwamba ni madikteta. Udikteta sio dhambi. Tafsiri ya udikteta ni kwamba you dictate things katika personal capacity, labda unakuwa na maamuzi yako binafsi. Hata kwenye nyumba si wanaume ni madikteta. Ikifika kwamba tumeongea na mama hatukubaliana mambo, mimi na dictate, mwanamume ana dictate, anaamua. Kwa hiyo ndivyo wanavyoitwa madikteta. Sio kwamba kwa nia mbaya, anaweza kuwa dikteta ana maamuzi kwa nia nzuri, kwa sababu panapokuwa namna kutokubaliana, lazima mmoja au baadhi ya watu wapewe veto ya kufanya maamuzi. Angalia Uganda, baada ya Obote kupinduliwa, amechukua Idi Amin. Obote akakaa Tanzania, Idi Amin akapata mashaka, akaleta vurugu vurugu, ikapigwa vita, akashindwa, akaondoka. Akarudishwa nani? Kabla hajarudi Obote, akaingia mtu anaitwa Godfrey Binaisa, akatawala kwa muda, akaondolewa. Akaingia mtu anaitwa Yusuf Lule, akatawala kwa muda, akaondolewa. Akarudi nani huyu Obote mwenyewe akaongoza nchi, akapinduliwa na Tito Okello. Akaingia Tito Okello, akapinduliwa naye na Museveni. Museveni amechukua nchi. Na wale watu wakipinduliwa wanakimbia, na wengi wanakimbilia Tanzania, maeneo ya jirani hapa. Sasa Museveni atakuwa salama? Na huku kuna huyu koi wa resistance movement, vita vya msituni, anataka kuchukua nchi ya Uganda. Kwa hiyo Museveni amestabilize Uganda kidikteta, akidikteta kwa sababu anamtafuta mtu gani ambaye atamwachia nchi salama. Maanake hapo waroho wako wengi, wako kwenye tamaa mbalimbali. Kuna watu mataifa ya nje Yanataka kuangalia kiongozi gani yupo pale waweze kuingiza maslahi yao, ambapo Museveni ameingia pale anaona kwamba hapana, kuna mikakati mizito ambayo ni mikubwa, huwezi kumwachia mtu nchi kiholela namna hii. Lakini kwenye nchi za demokrasia wana utaratibu wao ambao wameshakwama kidemokrasia, wanafanya miaka kadhaa, wanaachiana kwa sababu wameingia katika utawala kwa njia ya kidemokrasia na wanaendesha demokrasia. Lakini ambaye ameingia ambao si kidemokrasia lazima atakutana na changamoto kama hayo. Paul Kagame wa Rwanda, angalia Rwanda ilivyokuwa stable sasa hivi. Genocide ile, mauaji ya kimbari ya Rwanda yamesababisha malaki kwa malaki ya watu kufa. Kuna watu wana roho mbaya, kuna visasi mbalimbali, ukabila na kila kitu. Ameingia mzee Kagame pale, amepambana, amestabilize nchi katika uchumi, katika mambo ya kisiasa. Leo hawazungumzi tena Wahutu na Watusi, wanaongelea Rwanda. Sasa lazima apate, kesho anampata mtu wa uhakika. Ana hofu ya kuachia nchi kwa sababu asije kwa kibaraka pale haja kaisaliti nchi. Kadhalika Robert Mugabe wa Zimbabwe alipigana msituni, aliteseka, alifungwa, mambo aliteswa kabisa mpaka haja akakomboa Zimbabwe. Alipambana kwa muda, lakini alivyochoka watu wakachukua nchi na maisha yakaendelea. Lakini kwa Freeman Mbowe kidogo kuna afadhali. Mimi naomba kumuondoa Freeman hofu kwamba Chadema angalau mimi naona kama kuna watu watatu ambao yoyote akiwachia chama haizi kuwa snitch, haizi kuwa msaliti, anaweza kaongoza nchi kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo kama amepata mtu mwingine anataka kuchukua kijiti aongoze, naomba Freeman tu tuweke maombi wanachadema, tuweke maombi wa Tanzania wote, hata wana CCM nao tuwaombee nao, kwa sababu hata CCM ikipata ushindi wa mezani haina raha, haina raha. Unajua ushindi bwana, ushinde kwenye mapambano, sio mezani. Sio bwana, ukishinda inakuwa raha namna hiyo kwa mikakati mbalimbali. Kwa hiyo namuomba Freeman Mbowe aamini kwamba hofu yake ina mashiko, kama alivyosema viongozi wao wengine, zina mashiko kabisa, huwezi kuachia ovyo ovyo namna hii. Lakini kwa Chadema mimi naona kama chama kimetulia, kimetulia. Namuona kama Lissu yuko makini, namuona kama Lema yuko makini, namuona kama Sugu, watu wako makini, ingawa ni kijana bado, na wengine watakuwa taratibu. Tumeona wengine ni wasaliti, wamekuja pale kakosa madarasa siku mbili tatu kaondoka. Tuachane na hayo, tuangalie chama makini cha upinzani Chadema, ambapo sisi wa Tanzania, kwa mfano mimi sina chama, mimi napenda kote na mimi nashabikia maendeleo. Ndio maana niko hapa kuzungumza neno la Mungu katika kuleta amani nchi yetu. Nilisema Yesu alifunga kwa siku 40 akimwomba Mungu kumsaidia katika misheni yake aweze kuitekeleza, asiwe msaliti. Basi na sisi wa Tanzania tuungane wote kwa pamoja, tuwaombee Chadema waweze kufikia mwafaka mzuri katika uchaguzi wao. Na Mbowe ameteseka sana, wacha sasa apumzike kwa heshima, akikiacha chama kikiwa katika msimamo imara kabisa ambacho hakina shaka aina yoyote. Mambo sio amelambishwa asali na nini, msiangalie hayo, hayana msingi. Hamwezi kupambana kwa kuangalia CCM wanafanya nini. Ni kama vile uko hapa sasa hivi, mwangalie Mungu. Kama una imani na Mungu, mwangalie Mungu, usimwangalie shetani. Shetani humwezi. Ukisema mweza sana shetani utashindwa. Mwangalie Mungu ili uweze kumshinda shetani katika maneno na silabasi za Mwenyezi Mungu na maudhui ya Mwenyezi Mungu, ndio utaweza kumshinda shetani kwa namna moja. Lakini huwezi kupigana vita na shetani. Na chama kama CCM, chama kimekomaa, kimejengwa kwa misingi imara, na wamefanya kazi nzuri CCM, wamefanya kazi kubwa, sio wakubezwa. Kazi yao waliofanya ni kubwa, kuendesha nchi mpaka ilipofika ni kubwa sana, sio ndogo. Lakini vile vile nao watakuendelea kuongoza nchi. Kwa hiyo ni vizuri tukaombeana, tukapata ule upinzani ambao unaleta changamoto na kuleta tija katika maendeleo ya nchi yetu. Mimi nilipokwenda kwenye mashindano ya ushefu Marekani, kila jiko lilikuwa linaruhusiwa kuwa na wapishi watano watano, lakini mimi nilikwenda peke yangu. Na nikifika pale kulikuwa kuna mikwara ya ajabu. Mashefu wanaingia, wana vifaa makubwa, wako wanne watano hivi, wako mbwembwe na nini na nini, lakini mimi sikuangalia wao. Sikuangalia wao. Nilikuwa naangalia briefcase yangu nimebeba ina ingredients zangu na najua nitapika steak yangu au seafood yangu kwa namna gani. Tumeingia jikoni pale, wako wazungu, mimi ni Waafrika peke yangu. Nimeingia pale, nikaingia, nikaanza kutengeneza chemistry yangu ya misosi bila kuangalia wale na mbwembwe zao na vifaa vyao na nani wao.
Nilipoanza kupika chakula tu harufu ikaanza kutokea. Jirani yangu ananiambia, "Chef, you are killing us." Kidogo nikaona washabiki wanakaribia jiko langu, wanasikia harufu gani nzuri ya chakula hiyo. Tumeenda mpambano mitano ndani ya siku 10, nimeibuka namba 4 wa dunia, kwa sababu nilikuwa naamini naangalia kile cha kwangu. Kwa hiyo maneno kwamba sijui Freeman kalambishwa asali, sijui mnaangalia CCM wanafanya na Chadema, hayo hayana tija. Nyie angalieni, trust the process, trust the result. Je, Chadema toka imeanza chini ya Mbowe iko vipi? Iko bomba, iko bomba. Basi kabla Freeman anaondoka, anawachieni nchi ikiwa bomba na chama ikiwa bomba na nyinyi mkieleza bomba. Msiangalie mapambano na CCM, mnapambana kwa sera zenu na maslahi yenu na kwa utaratibu wenu. Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi uende salama, na Mheshimiwa Mbowe, Mungu akubariki sana na akujalie hekima na busara, ustaafu kwa heshima ukiwa champion katika mageuzi ya Tanzania katika mambo ya ulingo wa siasa. Sifa apewe Mungu milele.